Namna kipekee sana tuko hapa kwa ajili ya kuomba neema kwa ajili ya mtumishi wako uliyemchagua mwenyewe. Kabla ya misingi ya mbingu na nchi kuwapo, ulimfahamu rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Baba, nasimama hapa kuomba afya njema katika maisha yake ya kila siku. Umbariki anapokuwa anatoka nyumbani kuingia ofisini. Ubariki ofisi yake yote kwa ujumla wake. Wabariki wasaidizi na washauri wake wa karibu. Bariki vyombo vyote vya ulinzi na usalama vya kitaifa, mkoa na wilaya. Bariki Watanzania wote kwa ujumla. Bariki Mungu wa mbingu na nchi, Bwana, katika kila jambo atakalolifanya likafanikiwe. Mungu wetu na Baba yetu, kama maandiko yanavyosema katika Mithali sura ya 20 na mstari wa 26 ya kwamba mfalme mwenye hekima huwapepeta wasio haki na hupitisha gurudumu la kupimia juu yao. Ndicho anachokifanya rais wetu mpendwa, anatetea haki na anaweka gurudumu la kupimia juu ya wasio haki. Kazi ni kazi takatifu na ni kazi yako Mungu. Baba, mlinde na kila chuki na kila hila ya maadui wote wa ndani na nje. Chochote ambacho kitapangwa na mipango ya maadui, wawe katika ulimwengu wa roho, wawe katika ulimwengu wa mwili, tunasimama kinyume katika jina la Yesu Kristo. Baba, mjalie hekima, busara, maarifa, nguvu, afya njema na miaka mingi ya kuishi. Sante Mfalme kwa sababu ya watawala waliopo katika nchi yetu wote kwa ujumla wao. Baba, tunamwombea pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Masasi, mkuu wetu wa wilaya ya Masasi, ndugu yetu Selemani Mzee. Waendelee kuwa na mshikamano, waendelee kuwa na umoja, waendelee kuifanya Masasi kuwa ni sehemu bora na ni sehemu ya kuongoza. Baba, kusudi kubwa ni kuomba baraka kwa ajili ya mpendwa wetu Rais John Pombe Joseph Magufuli, na yako mabango ambayo Mungu yanathibitisha uwepo wake. Hakika ni shujaa wa Afrika. Na kushukuru Mungu, mambo mengi ya kukwambia na kukuomba yapo, muda hautoshi. Narudisha heshima, sifa, nguvu na utukufu kwenye mamlaka yako Yesu. Ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba sana, tunakuomba mjalie asitishwe na mtu yoyote, kitu chochote, kiumbe chochote, akina jina, kina jina, kinatembea, akitembei, kikimrushia, tukimrudie mwenyewe, tuangamize kama kilivyoangamiza mashetani wanavyoenda kusikiliza habari zako kule mbinguni, vimondo viwapige. Rabbana taqabbal innaka anta samiul rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Ndugu mgeni rasmi, vijana wa Chama cha Mapinduzi tunapata faraja kubwa kwa kazi mbalimbali zinazofanywa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, na kwamba chama chetu kitaendelea kupata heshima kubwa kitaifa na kimataifa kwa kutekeleza kwa vitendo ahadi zake alizotoa wakati wa kampeni za kuomba ridhaa ya kuongoza nchi ya Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, maandamano haya ni matokeo ya kazi kubwa anayoifanya rais wetu katika kuleta maendeleo kwa Watanzania na kumfanya kila Mtanzania aishi Tanzania kwa haki na usawa. Katika kipindi kifupi cha utawala wa serikali ya awamu ya tano, mengi yamefanyika ambayo sisi kama jumuiya ya vijana tunatembea kifua mbele kumpongeza rais wetu. Rais amedhibiti matumizi yasiyo ya lazima, ameleta nidhamu ya matumizi ya fedha za umma, lakini pia amehakikisha mafisadi inakuwa sio sehemu salama kwa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, hivi karibuni rais wetu ameonyesha ujasiri na uzalendo wa hali ya juu katika dhamira yake ya kudhibiti rasilimali za taifa ambazo zilikuwa zinaporwa kiholela, hasa madini yetu ya Tanzania. Rais alizuia usafirishaji wa makontena yenye mchanga wenye madini makinikia kwa kuunda tume mbili mfululizo kwa ajili ya kuchunguza uhalisia wa madini yaliyopo kwenye mchanga. Ripoti zote mbili zinaonyesha wizi mkubwa wa kiasi kikubwa cha madini unaofanywa na wawekezaji ambao hawana nia njema kwa Tanzania. Kumbe kwa muda mrefu Tanzania imekuwa imepoteza madini mengi na kiasi kikubwa cha fedha. Kampuni ya Barrick Acacia imekiri kupitia mkurugenzi wake ambaye alikuja Tanzania baada ya rais kutokuwa tayari kufanya biashara ya mchanga bila makubaliano, na alikuwa amekuja Tanzania kwa mjadala ya namna ya kuendesha biashara hii kwa namna ambayo kila upande utapata stahili zake. Ndugu mgeni rasmi, kwa hatua hizi Rais Magufuli anapaswa kupongezwa zaidi kuliko kubezwa Ambapo baadhi ya watu wanafanya. Rais Magufuli anahitaji kuungwa mkono na kila Mtanzania mzalendo, mpenda maendeleo na mpenda haki. Kiasi kilichopatikana kwenye madini peke yake baada ya mazungumzo kinaweza kikawezesha bajeti ya mwaka mzima ya Tanzania bila kutegemea wahisani. Fedha hiyo itasaidia kupunguza vifo kwa kina mama na watoto kwa kuwa na huduma bora za afya na uzazi, kitanunua madawa, pembejeo za kilimo, kitalipa ada za wanafunzi, kitajenga shule, zahanati, vituo vya afya na hospitali. Kwa ujumla, fedha hizo zitainua kipato cha Mtanzania kwa kuifanya Tanzania kuwa na viwanda na uchumi wa kati. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Vijana wa Wilaya Masasi tunaunga mkono juhudi hizi za rais wetu na serikali yake kwa 100%. Rais anaitendea haki ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020 kwa kiwango kikubwa na kwa vitendo. Tunaomba watendaji wetu wa serikali na wadau wengine wa maendeleo wamuunge mkono rais, kila mmoja kwa maeneo yake. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, tunamwomba rais awapuuze wale wote wenye nia ya kumrudisha nyuma katika jitihada zake za kuwatumikia Watanzania. Rais wetu awapuuze ikibidi kuwashughulikia wale wote watakaobainika wanakula njama na wawekezaji walafi ambao wana nia njema kwa Tanzania katika kuhujumu juhudi zake za kulinda rasilimali za taifa kwa niaba ya Watanzania wote. Tunamwomba Mheshimiwa Rais awashughulikie wale wote waliohusika katika kwa namna moja au nyingine katika kuingiza nchi yetu kwenye mikataba ya kinyonyaji ambayo inaipa hasara Tanzania, kama ambavyo tumeona hivi karibuni anawashughulikia wale waliohusika na mkataba wanasakata la escrow, wanachukuliwa hatua.
Zisizoisha. Wanataja kwa mtu huyo ni mtume, na sisi kwa Tanzania tuna sifa zisizoisha kwa ndugu yetu Rais Magufuli, haziishi. Ni mfano mzuri wa kuigwa, ni mfano mzuri kwa Afrika. Mchanga aliyougundua hana tofauti alivyokagundua meli yenye samaki chungu nzima. Mtu anatisha huyo baharini, anagundua huku. Na halafu kama kuna wapenzi wazuri, kama kuna wapenzi wazuri bila kujali itikadi, inatakiwa chama chochote kiunge mkono juhudi hizi, sio kumbeza. Ukikiona chama kinabeza, ujue hicho chama ni hafifu na hakitafanikiwa katika nchi hii kwa namna yoyote. Na ninasema maneno hayo bila mashaka. Hapa nilipo hapa kuna Chadema, kuna Kafu, kuna watu gani. Tumunge mkono rais, basi hakuna maneno mengine.
Niombe sana dua ambazo hii leo zimeombwa hapa na viongozi wetu wa dini ni dua ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akituomba mara kwa mara. Tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea, tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kazi anayofanya ni kubwa na ni nzito, wengi wanaiunga mkono na wengine wachache bado hawajaielewa. Tuendelee kumwombea dua ili aweze kufanikisha yote ambayo anayakusudia na yote ambayo yamo katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, miongoni mwa hayo mmeyataja mambo ya rushwa. Tuondoke tukijiuliza, hivi mpaka leo hii Mheshimiwa Rais katika hatua zote anazofanya, nani miongoni wetu bado anashawishika, ana hamu ya kuvutiwa na rushwa? Tuendelee kujiuliza hilo swali miongoni mwa watumishi wa serikali na watoaji wa huduma mbalimbali, kwamba huyo hajaelewa kasi ya serikali hii na hatua ambazo inachukua, kwamba bado anashawishika kufikiria fikiria kwamba kuna kitu kinaitwa rushwa, atakuwa ana matatizo. Rais anasimamia kuimarisha uchumi wa viwanda. Mmelizungumza katika kuendeleza uchumi, mojawapo ni viwanda. Masasi tunazo fursa hizo. Kwa hivyo vijana, zitumieni kwanza kuzielewa na kuzijua, lakini vile vile kujishirikisha nazo, ili ikiwezekana kwa kuanzia viwanda vya aina mbalimbali vianze kuanzishwa Masasi. Wataalamu tunao, Wanaweza kuwaelekeza na kuwashauri. Hapo tutakuwa tumemuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kubuni na kuanzisha viwanda ambavyo vitaongeza ajira kwa vijana wetu. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais mmemtaja anasimamia mapato ya serikali yaongezeke, lakini vile vile yasivuje. Ni nafasi yenu vijana kuendelea kubainisha mianya yote ambayo mapato yanavuja, lakini vile vile mbaini wale wote ambao ni chanzo cha kuvujisha mapato hayo, ili yote yaweze kuingia katika serikali na serikali iweze kutekeleza majukumu ya kuhudumia jamii. Mheshimiwa Rais anasimamia kuhakikisha kwamba wakulima wanapata stahiki zao kutokana na jasho lao bila ya kudhulumiwa. Mmeshuhudia namna ambavyo tozo ziliondolewa katika kilimo, katika mazao ya korosho. Tuendelee kumuunga mkono katika swala hilo la kilimo kwa kuhimizana sote kwa umoja wetu, tuhakikishe tunaongeza uzalishaji katika. Mheshimiwa Rais mmemsifu, anasimamia vizuri katika huduma za afya, kuhakikisha vifaa tiba vinafika, dawa pamoja na vifaa vingine vya mahitaji ya akina mama, vitanda mmesikia vimetawanywa katika mahospitali. Hizi zote ni juhudi ambazo mmeziunga mkono hii leo, lakini mtakuwa mnaziunga mkono zaidi ikiwa mtafichua waharibifu na wanaokwamisha hatua mbalimbali zinazofanyika katika sekta ya afya ili tuweze kusonga mbele. Yapo maeneo ambayo tunatakiwa tuiunge mkono serikali katika vijiji vyetu, zahanati, vituo vya afya tunatakiwa tuvijenge. Tunapoanzisha, serikali inaunga mkono, inamalizia. Kwa hivyo tueleweshane kwamba kuna maeneo ambayo wananchi wanachangia katika hatua za mwanzo za ujenzi wa vituo vya afya na zahanati. Mmemuunga mkono katika eneo la madini na nishati, ni vizuri. Na sisi Masasi tuna eneo la madini limeshaainishwa, madini ya graphite. Hivi sasa utafiti unaendelea kubaini kiwango, lakini vile vile taratibu zitafanyika ili kampuni hiyo iweze kupata kibali cha kuchimba. Zoezi linaloendelea sasa hivi maeneo ya Chidya na Chiwata ni kufanya tathmini ya fidia. Niwaombe mfikishe salamu kwa wananchi, waliunge mkono zoezi hilo, watoe ushirikiano katika zoezi lile. Shughuli itakapoanza, ajira zitapatikana za vijana wetu kufanya shughuli katika machimbo yale. Lakini vile vile ni machimbo ambayo madini ile inapatikana katika nchi chache sana duniani. Ni madini inayosaidia kutengeneza mabetri ya gari, ni madini inayosaidia kutengeneza betri za simu. Kwa hivyo ni kitu muhimu sana, sisi Masasi tumebahatika nacho. Mmemsifu Mheshimiwa Rais katika eneo la elimu. Niwaombe katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tufanye jitihada za dhati kabisa kuhakikisha mtoto wa Masasi anasoma vizuri la kwanza mpaka la saba, anakwenda kidato cha kwanza mpaka cha nne, na kadiri ya uwezo wake Mungu atakapomjalia aende kidato cha tano mpaka cha sita mpaka chuo kikuu. Hatujafanya vizuri Masasi na mkoa wa Mtwara kwa jumla katika elimu. Ungeni mkono juhudi zinazofanyika hivi sasa za kuhakikisha mtoto anasoma bila ya kukatishwa masomo yake katikati pale, hasa mtoto wa kike. Lakini vile vile shule zetu zimeanza kutoa chakula cha mchana, kinaongeza uwezo na uzingatiaji wa masomo. Ungeni mkono juhudi hizo. Wazazi, changieni hicho chakula kwa mtoto, asirudi nyumbani saa 6 saa 7. Lakini